Karibu sana katika sehemu hii ya 12 ya simulizi yetu nzuri itwayo Thamani ya Fukara. Mtunzi na mwandishi wa simulizi ni Bwana Isaac Frolian, anayepatikana kwa simu nambari 0652 49 57 50, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment, tunaopatikana kwa simu nambari 0677 062 012. Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, basi utakumbuka kwamba sehemu ya 11 tuliishia pale ambapo Bernard alikuwa amemkubalia ombi lake Lucy la kuwa katika mahusiano naye, lakini kwanza alikuwa anahitaji kumpa masharti. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui cha kufanya. Karibu sana katika sehemu hii ya 12. Kitu cha kwanza nachoomba uzingatie kwa sasa, usithubutu kabisa kumweleza mtu yoyote, hususan wazazi, kwamba sisi tuna mahusiano ya kimapenzi, maana itoleta picha nzuri hata kwa jamii inayotuzunguka vile vile. Lakini pili, hutoweza kufanya chochote mpaka utakapomaliza masomo yako ya chuo na mimi nifike kwa wazazi wako kujitambulisha rasmi. Nafikiri umenielewa katika hayo. Yalikuwa ni maneno kutoka kwa Bernard na akimweleza Lucy vitu anavyopaswa kuvizingatia katika mahusiano yao watakayokwenda kuyaanza. Yalikuwa amezungumza vile Bernard. Lucy yeye hakuwa na jibu lolote zaidi ya furaha tu aliyokuwa nayo. Alikuwa ametawaliwa na furaha kubwa sana katika moyo wake, maana alimuona Bernard ndio mwanaume sahihi aliyekuwa anapaswa kuwa naye katika maisha yake. Hakuwa na jibu kabisa la kumpa Bernard. Na kwa upande mwingine aliona ile ni fadhila tosha kwa kijana aliyekuwa amejitolea kumpatia mwanga katika maisha yake kwa kukubali kulibeba jukumu ambalo ni watu wachache sana katika dunia hii tulionayo sasa wangeweza kulibeba. Alikuwa na furaha tu Lucy. Alikuwa na furaha tu Lucy. Kwa hivyo yale yote aliyokuwa amezungumza Bernard yalikuwa si kitu kwake zaidi, alihitaji uhakika tu kwamba atakuwa naye milele Bernard. Alikuwa anahitaji tu uhakika kwamba Bernard atakuwa mwanaume wake milele. Alikuwa na furaha tu Lucy. Kwa upande wa Bernard binafsi, nafsini mwake kwa kiasi fulani roho yake ilikuwa ikisononeka sana, kwa sababu moyo wake haukuwa radhi kabisa kuanza mahusiano ya kimapenzi dhidi ya Lucy. Alikuwa anasononeka sana na kuwa tayari kabisa kuanzisha mahusiano ya kimapenzi na Lucy, na hiyo yote alikuwa anaogopa kutafsiriwa vibaya katika jamii inayomzunguka, lakini kutokana na sababu za kimsingi alizokuwa ameziona, ilikuwa inamlazimu kukubaliana na Lucy ili tu auridhishe moyo wake. Siku hii Lucy alikuwa amejawa na furaha sana, na kila aina ya nyimbo iliyokuwa imejaa maneno matamu yenye kuendana na yale aliyokuwa anayawaza moyoni mwake alikuwa anatamani kuimba, na ili tu mradi aweze kuonyesha jinsi moyo wake ulivyojawa na furaha na raha isiyo ya kifani. Alikuwa anafurahi sana Lucy muda wote. Naona binti yangu leo una raha sana, maana mdomo wako hauishi kuimbaimba nyimbo zenye kumaanisha jambo fulani. Au leo alikuja mkwe wangu hapa nini? Alizungumza mama Lucy na kumtania binti yake mpaka Lucy akajikuta anaangua kicheko asichokuwa ametarajia. Alikuwa anacheka tu. Alikuwa anacheka tu Lucy. Mama nawe umeshaanza na maneno yako. Hakuna hata mtu aliyekuja hapa, lakini tu leo unajihisi mwenye furaha sana. Hakuna kitu kinachokuja bila kuwa na sababu mwanangu. Kwa hivyo hata furaha ulionayo pia itakuwa na sababu tu. Hauwezi kunificha lolote wakati hata mimi mwenyewe nilianza before you. Yani mama, kwa msisitizo kabisa umeamua kuniwekea mpaka Kiingereza. Hakika wewe mama, siku ambayo haupo nitalia sana, maana kwa jinsi unavyonipa raha, yanajua Mungu tu. Yalikuwa ni maongezi kati ya mama pamoja na mwana ambayo ndani yake yalikuwa yamejaa utani kwa kiasi kikubwa mno kutokana na furaha iliyokuwepo baina yao. Furaha na amani vilirudi tena baina yao, na tena safari hii ilikuwa maradufu kutokana na kuchagizwa na uhusiano wao mpya waliokuwa wameuanzisha. Na kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda mbele, ndivyo hivyo uhusiano wao ulivyozidi kukomaa. Na japokuwa hapo awali Bernard aliamua kukubali kuanzisha mahusiano ya kimapenzi na Lucy kwa ajili ya kumridhisha tu, lakini taratibu hata yeye akajikuta moyo wake ukifunguka na kumpokea Lucy kiukweli. Na kiujumla ndani ya moyo wa Bernard tayari Lucy alikuwa ameshatawala kwa kiasi kikubwa sana, na upendo wa dhati alikuwa ameshaanza kumuonyesha. Ikiwa ni siku nyingine, Lucy akiwa sasa amebakiza muda mchache kabla ya kumaliza na kuhitimu masomo yake ya chuo, maana kwa sasa alikuwa mwaka wake wa mwisho chuoni kama ilivyo kawaida yake. Siku hii mara baada ya kutoka chuoni akaona ni vyema akakutana na mpenzi wake Bernard kwanza, kwa kuwa alikuwa na jambo muhimu sana la kuweza kumfahamisha. Alipofika ofisini kwa Bernard, kwa bahati mbaya Bernard hakuwa katika mazingira yale kwa nyakati zile, na mtu pekee aliyekuwepo alikuwa ni Richard ambaye alikuwa ni rafiki yake wa karibu sana na Bernard, na walikuwa wakifanya pamoja biashara za kuuza chips. Alimkuta Richard pale ambapo Bernard alikuwa anafanyia kazi. Richard na Bernard walikuwa ni marafiki wakubwa sana, walikuwa wanafanya kazi pamoja. Licha ya heshima ya ushemeji iliyokuwepo baina yao, lakini ndani ya moyo wa Richard kulikuwa na adhimio lingine ambalo alihitaji kulitimiza kwa ajili ya kuvunja mahusiano ya Bernard pamoja na Lucy. Na yote yale Richard alidhamiria kuyafanya kutokana na kujawa na tamaa za kimwili dhidi ya Lucy. Richard alikuwa anamtamani sana Lucy. Alikuwa anamtamani sana Lucy Richard. Yo shemeji, karibu sana shemeji. Richard akamkaribisha Lucy kwa furaha sana, kwa sababu alikuwa akimfahamu sana kutokana na ukaribu wake na Bernard. Yo, asante sana shemeji. Bernard yuko wapi? Ametoka kidogo hapa muda si mrefu sana, lakini sijajua ni wapi alipoelekea, maana wakati anatoka hakuniaga. Sawa, ngoja nimsubiri. Na pia naomba unipashie viazi kidogo unipe, maana hapa nahisi njaa kweli kweli. Alizungumza Lucy na kumweleza Richard, lakini cha kushangaza, kabla ya kujibu chochote kile, Richard akatabasamu na kutikisa kichwa kama alikuwa anasikitikia kitu fulani hivi. Alitikisa kichwa Richard kama alikuwa anasikitikia kitu. Sawa shemeji, weka hapo tu pembeni nikuandalie mara moja. Lucy aliposhindwa kuelewa kwamba ni kipi kilichokuwa kinamfanya Richard atabasamu na kutikisa kichwa, lakini pamoja na yote ya kuhitaji kabisa kuuliza, na badala yake akaelekea kwenye meza iliyokuwa wazi na kisha kakaa. Baada ya muda mfupi Richard alikuwa ameshamaliza kuandaa huduma aliyokuwa anahitaji shemeji yake na kumfikishia pale mezani alipokuwa ameketi. Na muda ule Lucy ndio aliuona ndio muda sahihi wa kuuliza kitu ambacho alikuwa anahitaji kumuuliza Richard. Aliamua kumuuliza. Lucy aliamua kumuuliza Richard, "Samahani shemeji, naomba uketi tuzungumze kidogo." Alizungumza Lucy, na bila hiana yoyote Richard naye akakaa ili aweze kumsikiliza shemeji yake alichokuwa anataka kumuuliza. Mwanzo nilikuwa nimeshangaa sana kuona ukitabasamu na kutikisa kichwa mara baada ya mimi kukueleza kwamba nitamsubiri Bernard mpaka atakaporudi. Lazima kutakuwa na kitu. Tafadhali naomba usinifiche jambo lolote. Bernard ameenda wapi mpaka usimeja kuaga wakati mpo sehemu moja? Alizungumza kwa kuuliza Lucy. Naomba nisamehe sana kama ulinielewa vibaya hapo mwanzo, lakini ni kweli sijui ni wapi alipoelekea. Kwa hivyo wewe endelea kumsubiri tu. Richard, shemeji yangu, mimi ni mtu mzima, najua kile ambacho ulikifanya pale lazima kitakuwa na maana kubwa sana. Naomba nieleze ni wapi alipoenda Bernard. Alizungumza Lucy na kuzidi kumlazimisha Richard amweleze ni wapi alipokuwa ameelekea Bernard, kwa sababu katika nafsi yake aliamini kwamba lipo jambo ambalo Richard alikuwa anamficha. Baada ya kulazimishwa na kusumbuliwa sana, ndipo Richard akaamua kuzungumza jambo ambalo lilimshtua sana na kumshangaza Lucy. Richard alizungumza jambo ambalo lilimshangaza sana Lucy. Binafsi sikutamani kabisa kukueleza hili, lakini najikuta moyo wangu ukinisukuma sana kwamba ni lazima nikueleze. Naomba uelewe kitu kimoja tu shemeji yangu na pia dada yangu Lucy. Bernard si mwanaume sahihi kwako, na nazungumza hivi kwa sababu mimi naufahamu vizuri ushenzi anaofanya kila siku. Amekuwa ni mtu wa kubadilisha wanawake kila kukicha, na hata tunavyozungumza hivi sasa hivi ametoka na mwanamke muda si mrefu, yani mmepishana kidogo sana. Ni una uhakika na hayo ambayo unazungumza Richard? Aliuliza Lucy kwa mshangao mkubwa sana. Alikuwa ameuliza Lucy kwa mshtuko mkubwa sana, akiwa anajiandaa kutia neno lingine. Richard ghafla akajikuta mdomo ukiwa mzito mara baada ya kuinua macho yake na kutazama mbele na kumwona Bernard akiwa ameshafika mahali pale. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 12 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Thamani ya Fukara. Je, nini kitaendelea? Richard alikuwa anamwambia maneno ya umbea Lucy, na ghafla Bernard kafika mahali pale. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 13.